Tunaendelea msikilizaji na sehemu ya 12 ya simulizi yetu tamu iitwayo I Miss You. Kama nakumbuka tulipokuwa tumeishia msikilizaji katika sehemu iliyopita, naongelea sehemu ya 11 ni pale ambapo bibie wa kuitwa Lisa alikuwa amesafiri. Ndani ya wiki mbili hakuonekana chuoni, na ukoliko ameenda huku nyuma mitihani ikawa inafanyika na assignment, lakini mtaalamu Clarence akawa amechukua jukumu la kuhakikisha kama anafukia mapengo yote ambayo yalikuwa ameachwa na Lisa akiwa hayupo chuoni kwa wakati huo. Baadaye Lisa akarudi usiku ule akamwambia kwamba hamna kula mzigo. Umeona bana. Akimwambia kwamba ni mpaka waoane. Lakini mwishoni kabisa akasema kwamba tulikuwa na maombi matatu, naomba la mwisho. Na ombi langu la mwisho ni kwamba tuachane. Bana kwa nini? Basi ungana nami katika sehemu hii hapa msikilizaji kujua nini kile. Mtunzi ni Harry Souza, mwite Silent Killer, Director Owen ndo msimuliaji kutoka hapa Simulizi Mix. YouTube channel ya Simulizi Mix unaipata simulizi bure kabisa. Ndani ya S Mix Hub unapata kuanzia sehemu inayofuata mpaka mwisho, au sio bana? Lakini kupitia WhatsApp 0677062012 kama unatumia iPhone tucheki upate burudani mpaka mwisho kabisa. Ilivyokuwa msikilizaji ni hivi. Eti tuachane? Hebu acha utani basi my dear. Hivi unadhani kwamba watu wanaachana kirahisi hivyo? Clarence, Mr. Ni ujue. Nipo serious kwamba tuachane na usifikiri labda kwamba tunafanya jokes. Hivi kwenye wishes zetu tuliweka kipengele cha utani? Bana, wewe ukitaka achana tu na mimi, ila mimi siwezi kuacha wewe. Ah, okay. Wewe endelea kuhisi kwamba nakutania, ila mimi nimeshafikisha ujumbe tayari. Yaani kuanzia leo usinipigie simu wala kunitumia message. Mimi sikupendi Clarence. Na maanisha kweli yani kwamba sikupendi wala sikuhitaji. Yaani sihitaji kabisa kuendelea kwenye haya mahusiano. Mona Lisa, hivi kwa kijijini kwenu umelokwa au ni vipi mpenzi wangu? Mbona tangu umerudi sikuelewi mama eh? Naona unanuna tu bila sababu. Mara tusifanye mapenzi mpaka tuoane, mara tuachane. Hivi kosa langu nini labda mimi Lawrence? Eh? Kama ni swala la kuto kufanya mapenzi mpaka tutakapokuwa tumeoana, mbona ni swala dogo tu hilo na la kawaida kabisa. Mimi nimekubali sitakugusa tena hata unywele mpaka pale tutakapokuwa tumeoana. Hebu naomba unisamehe kama nilikuwa nimekuuzi usiku wa jana. Clarence, I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry kwa kupotezea muda wako. Ukweli ni kwamba mimi na wewe hatuwezi kabisa kuwa wapenzi tena. We are no longer lovers from now on. Najua utaumia Clarence, lakini maumivu hayataishi moyoni mwako milele. Ipo siku yatakwisha na maisha yataendelea tu kama kwa upande wako. Clarence, siku zote nitakuombea tu kwa Mola ili umpate mwanamke atakayekupenda kwa dhati. Lisa aliongea kisha akawa ameinuka kitandani na kuanza kukusanya baadhi ya nguo zake na daftari zilizokuwa zipo kwenye chumba cha Clarence. Clarence alibaki akiwa na tamaki tu, huku asijue namna ya kuweza kumzuia Lisa asiondoke. Mtaalam alijikuta akiwa anaomba msamaha kwa kosa ambalo hata alijui. Mona Lisa, kabla hujaondoka, naomba basi uniambie kosa langu mimi kwako ni lipi? Hivi kosa langu ni nini labda Mona Lisa? Clarence alizungumza maneno hayo huku akiwa amempigia magoti Lisa. Kwa hiyo unajifanya kwamba hujui kosa lako Clarence? Lisa aliongea akitanguliza kicheko cha dharau. Sio najifanya Mona Lisa, huo ndio uhalisia wenyewe kwamba mimi sijui kosa langu kwako mpaka eti unaamua kuniadhibu bila huruma. Okay, ni hivi Clarence, kosa lako wewe ni kumpenda mwanamke wa mtu. Ah, Mona Lisa, unamaanisha nini kusema hivyo? Ina maana kwamba wewe Mona Lisa. Kwa nini lakini unakuwa unanitendea hivyo mama? Hebu nieleweshe vizuri nikuelewe. Clarence, kama bado hujaelewa caption, basi subiri picha utaielewa vizuri. Soon utaelewa kila kitu Clarence. Ila unatakiwa tu utambue kuanzia sasa hivi mimi na wewe sio wapenzi tena. Mimi na mpenzi wangu. Ah, hapo sasa nimekuelewa Mona Lisa. Hapo nimekupata vizuri mama. Hapo sasa nimeshaelewa picha zima ambalo lilikuwa limejificha nyuma ya pazia. Nimeshaelewa Mona Lisa, nimeelewa vizuri sana. Kumbe hizi wiki mbili zote zilizopotea chuoni ulikuwa una enjoy tu maisha na mpenzi wako eti? Yeah, nilikuwa na mpenzi wangu. Ah. Bila shaka mpenzi wako ni Nelly, sio? Who is? Of course ni yeye. Au nani mwingine tena? Ni yeye Nelson. He is my destined man. Akimaanisha kwamba ndo mtu wa hatima yake. Ah, I see. Hata mimi naona Mona Lisa. Nelly ndo mwanaume wa hatima yako eh? Ni mwanaume aliyethibitishwa kwenye maisha yako. Kwa hakika mnaendana sana. Lakini mbona hivi ile kauli yako kwamba eti unanipenda na utaishi na mimi milele ilikuwa ni uongo? Yeah, ni uongo. Na ile kauli kwamba tunazaliwa mtoto wa kike na tutamuita jina la Clarencia ilikuwa ni uongo pia? Yeah, Clarence ni uongo pia. Na ile pete ambayo ulikubali kuivaa mbele za watu ina maana kwamba ulikuwa unacheza drama tu? Yeah, ni drama na maigizo tu yale. Wala hata sikuwahi kabisa kukupenda Clarence. Ah, hata mimi naona Lisa. Basi mimi hapa mimi sijuti kukufahamu wewe. Ninachojutia ni kukuamini tu. Moyo wangu unauma sana Mona Lisa, na kinachoniuma sio kukupoteza tu bali Nawaza nitaificha wapi sura yangu ili isionekanike kwa ndugu na marafiki niliowatangazia kwamba wewe ndo mke wangu mtarajiwa. Mona Lisa, ni bora hata kama usingeruhusu nifike mbali zaidi kwenye mahusiano yetu. Lakini sawa, nenda mama, ila usisahau pia nguo zako zingine zipo pale kwenye begi langu pale. Nilizifua, kwa hiyo usisahau kuondoka nazo. Clarence aliongea huku akiwa ameshikilia mkono wa Lisa. Mara baada ya kumalizika kwa maongezi hayo, Clarence aliuachia mkono wa Lisa kisha akaenda kufungua begi lake la nguo na kutoa nguo pamoja na viatu. Alimfuata Lisa kisha akamkabidhi kwa mikono miwili zile nguo. Mona Lisa, hizo nguo zilikuwa chafu hivyo nilikufulia na kuzipiga pasi kabisa. Lakini pia kuna hizo nguo zingine hapo ambazo zilikuwa zipo kwenye mfuko pamoja na hivyo viatu pia ni vipya. Nilikununulia kama zawadi ya sikukuu ya mwaka mpya, lakini kwa bahati mbaya uliondoka kabla sijakupatia. Najua kwa sasa hivi unipendi, lakini naomba upokee zawadi kwa sababu nilinunua kwa ajili yako na wewe ndiye ambaye unastahili vitu. Clarence akazungumza kauli hiyo kisha akaziacha zile nguo na viatu mikononi mwa Lisa. Mara baada ya kupokea ule mzigo kutoka kwa Clarence, Lisa alichagua zile nguo zake zilizokuwa zimefuliwa na Clarence kisha akaziweka ndani ya begi lake. Zile nguo na viatu vipya alivyonunuliwa kama zawadi ya sikukuu ya mwaka mpya aliziweka chini kwa dharau. Clarence, mimi sistahili zawadi yoyote ile kutoka kwako. Kwa sasa hivi huna mamlaka yote ya kunipa zawadi kwa kuwa sisi sio wapenzi tena. Hii zawadi kampe mpenzi wako, na kama huna mpenzi basi zitunze, panapo majaliwa Mwenyezi Mungu atakuletea mwanamke aliyethibitishwa kwenye maisha yako, hivyo utampatia hizo zawadi. Mimi binafsi nakutakia kheri na mafanikio katika harakati zako zote za kutafuta mwanamke wa maisha yako. Siku zote nitakuombea kwa Mola akupe mtu sahihi. Lisa sio mwanamke aliyethibitishwa kwenye maisha yako, bali ni mwanamke aliyethibitishwa kwenye maisha ya Nelson tu. Hiyo ilikuwa ni kauli ya mwisho kabisa kutoka mdomoni mwa Lisa kwenda katika masikio ya Clarence. Kufuatia kauli za Lisa, moyo wa Clarence ulishindwa kuhimili maumivu yaliyokuwemo ndani yake, hivyo alijikuta akiwa anadondosha machozi kama mtoto mdogo. Kile kilichokuwa kinaendelea hakuamini kabisa kama kilikuwa kinatendeka kwenye uhalisia. Kuna muda alikuwa anahisi labda bado alikuwa yuko kitandani amelala, hivyo ilikuwa ni njozi tu, lakini hisia zake hazikuwa sahihi. Kile kilichokuwa kinaendelea hakikuwa kinafanyika njozini bwana, bali ilikuwa ni katika maisha ya uhalisia kabisa yani. Clarence sekunde na dakika za dunia zilikuwa zimesimama kwa muda upande wake. Ile dunia iliyokuwa inazunguka kwenye mwili wake ilianza kuzungukia kichwani kwa Clarence. Moyo wake uliacha kazi ya kusukuma damu na kuanza kusukuma maumivu. Wakati anaendelea kuugulia maumivu, ghafla simu yake iliita chap chap. Clarence akapokea simu na kutega sikioni kwa kuwa anahisi labda alikuwa ni Lisa ndo ambaye alikuwa amepiga simu kwa dhamira ya kumfahamisha kwamba yale aliyokuwa amemwambia basi ulikuwa ni utani tu, lakini sasa mambo hayakuwa kama anavyofikiria Clarence. Sauti ambayo ilisikika kwenye simu ilikuwa ni ya kiume na sio ya kike. Hapo Clarence alijikuta akiwa ananyung'unyia kidogo. Alitoa simu sikioni kisha akatazama ili kuona jina la mpigaji wa ile simu. Alipoangalia ile namba hakuweza kuona jina la mpigaji, hivyo alifahamu kwamba ile namba ilikuwa ni ngeni kwake. Clarence aliamua kurudisha ile simu sikioni ili amsikilize jamaa alikuwa anahitaji nini kutoka kwake. Oya Mr. Yes, niambie. Fresh tu. Bila shaka hii sauti sio ngeni masikioni mwako. Ya, inawezekana kweli sio ngeni, lakini mimi sijakujua bado, labda tujitambulishe mkubwa. Okay. Mimi ni Nelly hapa, mume wake na Lisa. Ah, nimekujua tayari ese. Lakini kaka, hivi si ulisema kwamba hutomfuata tena Mona Lisa kaka? Kwa nini umegeuka ghafla kaka? Kwa nini umeamua kunisaliti mwanamume mwenzako? Kwa lengo lenu kwangu lilikuwa nini labda? Kaka Nelly, mimi nampenda sana Mona. Mona ni mchumba wangu. Kaka, nakuomba uniachie tafadhali. Mimi tayari nimeshamvisha pete ya uchumba na tunasubiri ndoa tu. Naomba niachie mchumba wangu kaka. Nampenda sana Mona Lisa. Wa Mr. Yule Lisa haendani kabisa nawe mwanangu. Lisa sio type yako mzee. Lisa ni mwanamke anayehitaji matunzo ya gharama kubwa sana. Wewe una pesa kijana, kwa hiyo kaa pembeni. Hapana bro, mwanangu sio mwanamke wa hivyo. Alafu hata kama ni mwanamke wa hivyo, bado nina uwezo wa kuweza kutimiza mahitaji yake. Yule mwanamke wangu na ndio maana tumevishana pete tayari. Sikia sasa Clarence. Nilikuachia Lisa na sasa namchukua Lisa. Lisa ni mwanamke wangu toka enzi na enzi. Lisa hawezi kabisa kuachana na mimi hata ikitokea ameolewa na bilionea. Yaani ukimuoa Lisa basi ujue kabisa kwamba umenolea mimi. Kwa ushauri tu kijana mwenzangu, na kusi ukae mbali kabisa na Lisa. Lisa ni mwanamke wangu kuanzia sasa hivi. Hivi kwanza ushajiuliza Lisa alikuwa wapi wiki mbili zote hizi alizokosekana chuoni? Hebu washa data, kuna zawadi yako hapo nimekutumia. Hapo WhatsApp utaikuta. Hiyo ilikuwa ni kauli ya Nelly kwenda kwa Clarence. Clarence alikata simu kisha akawasha data na kuangalia zawadi iliyokuwa ametumiwa na Nelly katika mtandao wa WhatsApp. Alipoingia mtandaoni alikuta ametumiwa picha na video zikimuonesha Lisa akiwa yupo kwenye mahaba mazito na Nelly. Clarence hakuamini macho yake baada ya kumshuhudia mwanamke anayempenda akiwa na mwanaume mwingine katika pozi tofauti tofauti za kimahaba.
Mbaya zaidi, kuna video moja ambayo ilikuwa inamuonyesha Lisa na Nelly wakiwa wamelala kitandani huku wakiwa wanapapasana kwa mahaba mazito sana. Kwenye hiyo video ilisikika sauti ya Lisa akimsifia Nelly kwa mazuri na kumdharau Clarence kwa marefu na mapana. Clarence alijikuta akiwa anazidi kuongezewa jeraha kwenye kidonda kibichi kabisa. Kwa hakika mtaalamu aliumia alafu akaumia tena. Anasema umejionea kijana, hiyo ni Zanzibar, alienda kupumzika na shemeji yako. Hiyo hotel toka tumefikia inaitwa Forozani Park Hotel. Pesa nilizotumia na shemeji yako hapo kwa wiki mbili aisee, tulizoishi huko, wewe unakula mwaka mzima na change na baki. Kijana mwenzangu, Lisa anastahili kuingia kwenye hoteli kama hizo aisee, sio kumpeleka mgani kwa kina Mapi kule. Ulikuwa ni ujumbe wa maandishi uliokuwa umeingia kwenye simu ya Clarence wakati akiwa anazipitia zile video na picha zilizokuwa zimetumwa. Nelly, wakati naisikitikia nafsi yangu, kuna sauti inaniambia kwamba nisiache kusikitikia pia. Hongera sana kwa kumpata mwanamke unayempenda, lakini hukutakiwa kunikejeli mimi. Mimi ndo nimeshika funguo ya mlango wa mapenzi yenu. Mimi ndo mwenye mamlaka ya kuweza kumruhusu Lisa aje kwako au abaki kwangu. Niombe msamaha Nelly kama kweli una malengo ya kuishi na Lisa. Nacheka kwa dharau. Yaani mimi nikuombe msamaha wewe kijana? Hii vita huiwezi kabisa. Wewe huna mamlaka yote kwa Lisa. Nelly ni zaidi ya Clarence kwenye moyo wa Lisa. Hivi unajua kwamba mimi ndo ambaye nilikuwa namwambia Lisa kwamba asipokee simu zako nilipokuwa niko naye kule Zanzibar? Ulikuwa unanichekesha sana ise. Yaani mara nyingi ulipokuwa unapiga simu, mimi nilikuwa nipo kifuani mwa Lisa najilia vyangu. Lisa hakupendi dogo. Hebu acha kumfuatilia kuanzia sasa hivi. Brother Nelly, vita yetu imechorwa kwenye taswira ya kisu na viganja vya mikono. Lisa ni kisu brother. Mimi na wewe tupo kwenye ushindani au kipata kisu. Tunachokifanya sasa hivi ni kugombania kisu na kila mtu anavutia upande wake. Lakini sasa ni ngumu sana kwa yule kwenye makali kuweza kuishinda hii vita. Mshindi lazima awe yule ambaye ameshika kwenye mpini wa kisu. Brother, usichokijua ni kwamba kwenye hii vita unayotaka kupigana, wewe umeshika makali na mpini nimekamatia mimi. Mimi namjua vizuri Lisa kuliko hata unavyomjua wewe, licha ya kwamba wewe ndio mwanaume wake wa kwanza. Hii vita nikiamua tupigane basi mimi nitakuwa mshindi tu. Lakini sasa kuna wakati tunatakiwa kuweza kutumia ubongo kutafakari kabla hatujapigana vita, kwa sababu wakati mwingine amani ni bora kuliko ushindi. Kwa sasa hivi nahitaji amani kaka. Sioni sababu ya kupigana vita hii kwa kutafuta ushindi usiokuwa na manufaa huko mbeleni. Baki na Lisa wako brother. Mimi sihitaji kupoteza muda kushindana na wewe. Kwa sasa hivi shindana na akili ya Lisa ili uweze kufuta jina la Clarence ndani ya moyo wake. Bana Manake kwanza nicheke. Imeingia hiyo. Naumiza. Unataka kushindana mtafuta nakwambia mimi sishindani. Pambana na hali yako. Oho. Ndio msikilizaji, iko hivyo. Sio kila ushindi unaleta furaha. Unaweza ukashinda na ukalia vile vile na hata usienjoy. Kamuulize Mandonga na yule kaka yetu yule mwingine yule. Alishinda yule blaza, lakini anayenjoy ni Mandonga. Basi tuendelee msikilizaji kujua nini kiliendelea. Clarence, Clarence, Clarence. Hata kama ushindi ungelikuwa ni bora kuliko amani, bado usingeweza kushinda vita hii dhidi yangu mimi. Wewe ni mchumba tu Clarence. Sawa brother, mimi ni mchumba. Shukrani sana kwa hilo. Huo ndio ulikuwa ni mwisho wa maongezi kati ya Nelly na Clarence. Kwa hakika msikilizaji, naongelea ule ukweli kabisa ni kwamba maumivu yalikuwa ni makubwa mno ndani ya moyo wa Clarence. Usiombe ya kukuta ya msikilizaji. Kuna kitu ambacho alijaribu kufanya, alijikuta anashindwa kila kitu kutokana na kuwa na msongo mzito wa mawazo. Tangu asubuhi mpaka kufikia majira ya saa 2 usiku alikuwa hajala chochote. Unafikiria hamu inakujaga basi. Na bado hakuwa na njaa, iko hivyo, wala hakuwa na hamu ya kula. Acha mchezo wewe. Hata dudu wa njaa na sizi kabisa yani uko tumboni. Wanasahau kufanya kazi. Alikumbuka matukio mbalimbali. Ukiona njaa inakuuma ujue kwamba akili zako zimetulia, hazina mambo mengi. Alikumbuka matukio mbalimbali ambayo alikuwa ameyafanya na Lisa tangu siku kwanza alipokuwa amekutana mpaka kufikia muda ule. Clarence alijaribu kutafuta kosa lake kwa mwanadada Lisa, lakini wapi. Bado alijiona msafi tu na hakustahili kabisa yale malipo. Kwa kuwa usiku ni mrefu, Clarence aliona kuna kila sababu ya kwenda nje kutafuta chakula licha ya kwamba hakuwa na hamu ya kula. Unaweza ukafa, inabidi ule tu. Alitoka nje na kununua chipsi na soda kwa ajili ya kuweza kujitetea tumbo lake usiku ule. Alikula kile chakula kisha akajitupa kitandani kama mzigo. Wazo la kuoga na kushusha neti kabla ya kulala linatoka wapi labda. Siku ile aliamua kutoa mwili wake sadaka ya chakula kwa mbu. Naam. Kwa hakika usiku ulikuwa ni mrefu sana kwa Clarence. Muda wote Alitazama simu yake huku akiwa anahisi labda angetuma message yote na Lisa, lakini wapi? Acheni nyie. Hakutumia chochote kile. Mtaalamu alianza kupitia pitia upya zile message zilizokuwa wanatumia nafuta kaka na Lisa katika nyakati zilizopita. Utalia sana, bora ufute tu, nakushauri. Clarence alijikuta akiwa anatokwa na machozi kila alipokuwa anazisoma zile message. Nilikwambia. Kwa hakika walipitia nyakati nyingi za furaha. Clarence alitamani kufuta zile message lakini nafsi ilisita. Nishakushauri unisikilize. Ni vile tu ni kwamba alijihisi bado alikuwa na chembe-chembe za upendo kwa Lisa. Shaondoka huyo. Ni kweli bado Lisa alikuwa hajatoka moyoni mwa Clarence licha ya kwamba Clarence alikubali kumwacha Lisa aende kwa Nelly. Tafanyaje sasa blaza? Clarence alijikuta anazidi kuumia mpaka akajikuta akiwa anatafuta namba ya Lisa na kupiga ili aombe msamaha licha ya kwamba hakuwa na kosa lolote lile. Kaka tulia, futa hiyo namba. Simu ya Lisa iliita lakini ikawa inakatwa. Nauma. Ni zaidi ya mara tatu Clarence alikuwa amepiga simu ya Lisa na mara zote alikatiwa. Acha tu msikilizaji. Mpaka kufikia hatua hiyo Clarence aliamini kwamba Lisa alimaanisha kwamba hakuhitaji tena ile mahusiano yao. Clarence aliamua kukubali yaishe. Kinyonge kabisa akaamua kuweka simu mezani kisha akaanza kuugulia maumivu ya moyo huku akiwaza namna ya kuanza maisha mapya bila Lisa. Enda kwa Sharon wewe, acha masiara hapo. Sharon sana kusubiri kule. Mtaalamu aliwaza sana mpaka usingizi mzito ulipokuwa umemchukua mnamo majira ya alfajiri. Mtaalamu aliwaza sana mpaka usingizi mzito ulipomchukua mnamo majira ya alfajiri. Clarence alijikuta akiwa anashtuka kutoka usingizini mnamo majira ya saa 5 asubuhi. Cheni tu jamaa. Kwanza kabisa alitazama simu yake ili kujua kama kulikuwa kuna ujumbe wowote kutoka kwa Lisa. Tachezeka bro. Alipoangalia simu alishtuka kukuta message mpya 21 na simu zilizopigwa bila kupokelewa, yani missed calls 14. Kabla hajafungua zile taarifa alikumbuka kwamba wakati ule alikuwa anapaswa kuwa darasani na sio pale hosteli. Chap chap alifungua zile missed call na kukuta namba za marafiki zake na zingine zilikuwa ni ngeni. Kabla hajashughulikia zile missed calls akaamua kufungua message ili aone yaliyokuwa yamejiri duniani. Ili kuingia tu kwenye uwanja wa message, mtaalamu alijikuta anashtua mapigo ya moyo kwa mara nyingine tena. Kiko wapi sasa? Tulijua tu mtaachana. Mapenzi bongo. Hiyo ndio UDSM bwana. Chezea watoto wa chuo wewe. Dah. Pole sana mzee baba. Ama demu bwana hawatabiriki kaka. Ila chunga tu usije kabisa ukajinyonga mwanaume. Ni message hizo msikilizaji anazisoma Clarence. Clarence, hivi kweli mmeachana? Jamani. Si juzi juzi tu hapo mlikuwa mmevishana pete jamani. Pole sana mwaya. Ila usivunjike moyo, utampata mwanamke mwingine ambaye atakuwa ni mwaminifu kwako. Jamani Shem, kwani mmekosea nini mpaka mmeamua kuachana? Shemwe, mimi Evelyn hapa. Kiukweli yani huko chuoni Elisa amewatangazia watu kwamba eti penzi lao limekufa na ameposti na kuweka status bwana wake mpya. Yaani mimi nimekuibia tu siri ila usije ukanitaja Shem. Ukweli ni kwamba Lisa ana bwana wake mpya anaitwa Nelly na sasa hivi Lisa anajiita Nelisa. Wa Clarence kaka, mbona sielewi kaka, hizi status na posti za shemeji Lisa hapa huku mtandaoni mbona zinanichanganya kaka? Yaani kwamba umeachwa rafiki yangu? Zilikuwa ni baadhi ya message zilizokuwa zimetumwa kwenye simu ya Clarence. Kijasho chembamba kilianza kumtilika mtaalam huku akivuta pumzi ya moto. Jamani Lisa naye mkorofi. Si acha ni kimya kimya mpaka mtangaze mwenzako kama amemwacha. Message zile zilimfanya ashtue mapigo ya moyo wake na kufanya yadunde kwa spidi kweli kweli. Chapchap aliwasha data na kuingia mtandaoni ili kujionea yale yaliyokuwa yamejiri na kutrend kwa wakati ule. Nauma. Baada ya kuingia katika mtandao wa WhatsApp, Clarence alikutana na status za Lisa zikiwa na picha na video za Lisa akiwa pamoja na Nelly kwenye mapozi mbalimbali ya mahaba. Nye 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 nye. Nilifosi kujificha kule, kumbe chaka langu ni hapa. Sasa napewa amani na mapenzi sio mipaka. Umeona bwana. Hayo yalikuwa ni maneno ambayo yalikuwa yameambatanishwa kwenye moja kati ya picha zilizokuwa zimewekwa status na Lisa. Inauma. Kwa wale waliosoma Cuba walikuwa tayari wameelewa tafsiri sahihi ya yale maandishi yaliyokuwa yameandikwa na Lisa. Hata Clarence naye alishaelewa tafsiri ya Lisa kwenye yale maneno. Mtaalamu alijikuta akiwa anaishiwa nguvu. Ukakidondosha machozi kabisa. Kilichomtesa zaidi hazikuwa ni zile picha bali ni yale maneno yaliyokuwa yameandikwa. Bwana Lisa, hivi ni kweli sikuwahi kukupa amani? Hivi ni kweli mapenzi yangu kwako yalikuwa na mipaka? Ni vile tu labda sikuwa na kipato kikubwa, lakini mbona bado nilikuwa natimiza mahitaji yako. Okay, labda ni kweli kwamba nilikuwa nashindwa kuitengeneza na kuilinda furaha na amani yako. Lakini sasa kwa nini hujafikiria mara mbili kabla hujamposti mpenzi wako?
Ina maana kwamba hujawaza kuhusu nyuzi za walimwengu ambao tuko tunaaminisha kwamba sisi ni wanandoa watarajiwa. Nitaweka wapi sura yangu? Nitajibu nini nikiulizwa kuhusu mchumba ambaye nimemvisha pete? Kwa nini Mona Lisa umeamua kunivua nguo na kuniacha uchi mbele za watu? Ni sawa nipende, lakini ungeweza kunificha japo aibu na madhaifu yangu kuliko kuanza kunitangazia kwa watu. Mbona umeniadhibu hivi Mona Lisa? Clarence aliongea peke yake kwa sauti kama chizi fulani hivi. Safi sana, ongea peke yako Clarence, simwambie kabisa mwanamke maneno kama hayo. Hata kama amekuacha, simwambie. Kabla hajaendelea kuzungumza, ghafla simu yake iliita. Mpigaji alikuwa ni rafiki yake Charles. Clarence alipokea simu kisha akatega sikioni kumsikiliza rafiki yake. Clarence kaka, mambo vipi Swaiba? Dah, poa tu mwanangu. Vipi afya yako na harakati zinaendaje kwa kaka? Harakati kaka huku Mungu anasaidia. Lakini kaka, hivi macho yako yameona kama mimi nilivyoona? Mbona sielewelewe kaka? Hivi kumbe ona Lisa ameachana? Nimeona status na posti za shemu hapa Lisa mtandaoni. Ah, nikashushwa sana kaka. Ikabidi nimcheki kumuuliza kulikoni shemeji. Alichonijibu sasa, dah, pole sana mwanangu. Bila shaka unapitia wakati mgumu sana kwa sasa. Ila kweli nashindwa kuamini kabisa kama Lisa ndo ambaye amekufanyia hivi bro. Charles kaka, hakuna namna ndugu yangu, itabidi uamini tu kile ambacho ulichokiona. Mshtuko uliopata baada ya kuona ulichokiona kwenye posta la Lisa ni mara mbili zaidi ya mshtuko ambao ninaupata mimi. Ah, nimeachwa na Mona Lisa kaka. Zile picha zangu zote zilizokuwa zipo kwenye akaunti zake mitandaoni amezifuta pia. Sasa hivi kwenye profile zake kuna picha za mpenzi wake mpya. Clarence kaka, pole sana rafiki yangu. Hao ndo wanawake kaka. Pindi unapokuwa nao kwenye mahusiano basi kuwa na matumizi makubwa ya akili kuliko moyo, vinginevyo watakuachia pigo takatifu ambalo hutokaa ulisahau kwenye maisha yako. Ni kweli kaka, sasa ndo nimeamini ile kauli yako mwanangu. Yaani mpaka sasa hivi moyo wangu unavuja damu kaka. Moyo wangu unauma Charles. Mona Lisa ameshindwa kabisa kunifichia aibu yangu kaka. Kila kuona watu wanajua kabisa kwamba mimi nimeachwa. Bado najiuliza nitaficha wapi sura yangu aisee. Da. Inauma sana kaka. Naomba ushauri wako ili uweze hata kuvuka tu katika hiki kipindi kaka. Usijali kwa rafiki yangu. Nitakuwa bega kwa bega na wewe katika kipindi hiki na pia nitakushauri kaka. No pain lasts forever. Sawa eh. Hili nalo litakwisha na maisha yataendelea kaka. Ah, hayo ilikuwa ni maongezi kati ya Clarence na Charles kupitia njia ya simu. Ndio nakwambia msikilizaji, usigombane na rafiki yako kwa sababu ya mwanamke. Fikiria kama jamaa kama wamegombana kipindi kile waongeleshane kabisa yani. Wangetianaje moyo hapa katika kipindi kama hiki. Lakini washikaji wakakubali tu kwamba mmoja akose mwingine apate, urafiki uendelee. Afu leo wako pamoja, afu leo kana nitakuwa kuvunja urafiki wao kashapotea. Baada ya maongezi yao kukamalizika, Clarence alikata simu. Dakika zile zile baada ya kukata simu, ghafla simu ya Clarence iliita kwa mara nyingine tena. Mpigaji alikuwa ni mamake na Clarence. Chap chap, Clarence akapokea simu na kuanza kumsikiliza mamake. I say. Ile taarifa alikutana nayo Clarence kutoka kwa mamake ilimuumiza mara mbili zaidi ya matukio yote aliyofanywa na Lisa. Taarifa yenyewe ilikuwa hivi. Bi Janet mama Clarence alimpigia simu Lisa usiku uliopita kama ilivyokuwa desturi yao, kwa kuwa walikuwa wako watarajiwa. Baada ya simu kupigwa ilipokelewa na Nelly, kwani usiku wa siku ile Lisa alikuwa kwa Nelly. Lisa alimpa idhini Nelly azungumze na mamake Clarence kisha amwambie akome kuwaita wakwe wa chumba za watu. Lisa aliamua kufanya vile ili kumuonesha Nelly kwamba yeye hana mapenzi tena na Clarence. Nelly alitumia fursa ile kusambaratisha mahusiano yote kati ya Lisa na familia ya Clarence. Kuna baadhi ya maneno ambayo yaliyotumiwa na Nelly yalikuwa na maudhui ya kuweza kumvunjia heshima mama wa watu. Wakati Bi Janet akiwa anaongea na Nelly kwa mbali, alisikia sauti ya Lisa akiwa anamfundisha Nelly maneno ya kuweza kuzungumza kwa akijumuisha na vicheko. Kwa hakika Bi Janet aliumia sana. Hakuamini kama Lisa angeweza kufanya kitu kama kile kwake. Mtu mzima alijikuta anavuliwa nguo na watoto ambao walikuwa wanafanana umri na mwanawe wa kwanza. Bi Janet aliamua kumpigia simu Clarence na kumfikishia taarifa hiyo kama jinsi ilivyo. Aisee, Clarence alipata uchungu kuliko hata ule alioupata mama yake alipokuwa leba kumzaa yeye. Mtaalamu alishindwa kujibu chochote kile kuhusiana na taarifa ile, badala yake alijikuta akiwa anatetemeka na kuumanisha meno kwa nguvu. Alichokifanya ni kukata tu kwanza simu kisha akaanza kuwaza upya jina la Lisa. Mona Lisa, Mona Lisa, Mona Lisa. You dared to touch my mother, my mom. Mamake Clarence. Akimaanisha kwamba ulisubutu kumgusa mama yangu. Mama yangu, mamake Clarence. Ah, Mona Lisa. Kipi alichokosea mama yangu? Hapana, hapana kwa kweli. Eh bana, ndio. Clarence ikasema hapana. Atafanya nini labda? Hapana ndio, sasa unafanya nini Blaze? Ushaachwa. Tena kumpiga utafungwa, shauri yako. Haya. Haya, ngoja tuone msikilizaji. Ikawa hivi, Chap chap Clarence alichukua simu yake kisha akapiga namba za Lisa ili amuulize kwa nini alimtusi mama yake. Lakini Lisa alipiga zaidi mara 5, lakini namba yake ilikuwa imeshawekwa blacklist, hivyo alishindwa kumpata Lisa. Muda wote namba ya Lisa ilionekana kutumika tu. Clarence alielewa kwamba Lisa tayari alikuwa ameshamtia block namba yake. Kwa hakika Lisa aliamua kumfungia kabisa milango Clarence. Hakutaka tena mazoea na wala urafiki na Clarence. Sawa. Inawezekana mimi nilikosea Mona, nilikukosea ndio. Lakini naamini mama yangu hajawahi kabisa kukosea kwa chochote kile. Hukupaswa kabisa kumgusa mama yangu. Niguse mimi kwa lolote ile unalotaka, lakini sio mama yangu. Kipi kibaya ambacho alichowatendea mama yangu eti mpaka mnafikia hatua kuweza kumvunjia heshima yake? Hapana, hapana, kwa kweli hapana. Mama yangu hakustahili kabisa hukumu kwa makosa yangu. Kwa hili lazima mlipe. Lazima heshima mama yangu irudishwe. Alikuwa ni maneno ya Clarence mara baada ya kumpigia simu Lisa na kutofanikiwa kumpata. Ingawa alikuwa na msongo mzito wa mawazo, lakini Clarence aliweza kukumbuka majukumu yake ya kikazi. Jioni ya siku ile alikuwa anatakiwa kwenda kufundisha tutorial wanafunzi wake. Darasa lenyewe alilokuwa anaingia kufundisha ndo lile la kina Lisa. Clarence alipata wazo kwamba inawezekana Lisa angeweza kuhudhuria kipindi, hivyo baada ya kumaliza kufundisha angemuomba wazungumze kwa uchache. Jioni ilipofika, Clarence alienda chuoni kutekeleza majukumu yake ya kufundisha. Kwa kila siku Clarence aliamini kwamba penzi lake na Lisa lilikuwa ni maarufu zaidi pale chuoni, maana kila alipopita alinyoshewa vidole na wanafunzi wa chuo. Minong'ono ya chini chini ya wanafunzi ilisikika wakizungumza kuhusu kuvunjika kwa mahusiano yake. Kwa namna ninavyotazama na kujadiliwa, unaweza kudhani labda mimi ndo binadamu wa kwanza kabisa kuachwa na mpenzi hapa chuoni. Au tuseme labda mimi ni star sana hapa chuoni. Hapana bwana. Hapana kwa kweli. Mimi sina ustar wote ule mbona. Na kama ningelikuwa star basi nisingeachwa. Clarence aliwaza maneno hayo kwa unyonge sana ndani ya moyo wake. Clarence alipiga hatua. Wale walikuwa wanamvalisha pete mbele ya wanachuo wenzake walikuwa wanategemea ni ndio kwa star. Ndio umekuwa star sasa. Clarence alipiga hatua mpaka kwenye mlango wa darasa lililokuwa lina wanafunzi ndani yake. Alisimama kwa sekunde kadhaa kisha akawa ametuliza akili na moyo kwa ajili ya kuweza kudhibiti msongo wa mawazo. Kwa kuwa hakuwa na furaha, ilimlazimu akope tabasamu kwa muda kisha akalipachika kwenye sura yake jamani, ili wanafunzi wasigundue maumivu aliyokuwa anapitia kwa wakati ule. Tabasamu na kukopa hilo msikilizaji. Baada ya kuhakikisha kwamba kila kitu kipo sawa, Clarence aliingia ndani ya darasa. Alisalimiana na wanafunzi kisha akaanza kutekeleza majukumu yake bila kupoteza muda. Wakati anaendelea kufundisha, alitumia fursa ya macho yake kuangaza pande zote za darasa kumtafuta Lisa. Macho yake yaliangaza kila kona. Lakini hakufanikiwa kabisa kumuona Lisa. Na muonaje labda. Swali lile lilimfanya aanze kuwaza kwa mara nyingine tena mpaka akawa anajisahau kabisa kama alikuwa yuko darasani. Sianze kufundisha maneno yanayomhusu Lisa hapo. Kuna muda Sharon aliuliza swali kama ilivyo kawaida yake, lakini kwa mara ya kwanza Clarence alishindwa kujibu swali la mwanafunzi. Sio kwamba alikuwa hajui jibu, la hasha, alishindwa kujibu kwa kuwa hakujua kama aliulizwa swali gani. Wakati Sharon anauliza swali, akili ya Clarence ilikuwa ipo kwenye mapenzi na sio darasani. Jambo lile lilifanya wanafunzi wote wajue kichwa kinaendelea kichwani mwa mwalimu wao. Kwa kuwa chuo ni darasa huru, wanafunzi wa darasani walicheka isipokuwa Sharon tu ambaye aliuliza swali. Vicheko vya wanafunzi vikamrudisha tena darasani Clarence. Kwa akili za haraka haraka aliweza kugundua kwamba lile cheko la wanafunzi lilikuwa linamhusu yeye. Kama leo Sharon hajamuita Clarence sehemu aweze kuongea naye kama alivyoitwa yeye siku ile alipovurugwa. Clarence hakutaka kuonesha utofauti kwa wanafunzi wake, hivyo alijikuta akiwa anatengeneza tabasamu kwenye uso wake kisha akawarudisha wanafunzi darasani na kuendelea na kipindi. Sura yake ilikuwa na tabasamu lililokuwa limeficha maumivu mazito sana ndani ya moyo. Sharon ambaye alikuwa anamjua vizuri Clarence alielewa tabasamu la Clarence kwa wakati ule lilikuwa la kuigiza tu. Clarence akaonekana kuwa na maumivu makali sana ndani ya moyo wake. Sharon alimtazama sana Clarence na Clarence naye alipogundua anatazamwa sana na Sharon alizidi kuigiza maisha ya furaha wakati alikuwa na huzuni. Kwa leo naomba tuishie hapa. Hii lecture tutaimalizia kesho, ila hizi dakika zilizobaki naomba mjadili maswali yanayofuata kwa kuwa kesho nitafundisha kwa mfumo wa kuuliza maswali. Hiyo ilikuwa ni kauli ya Clarence kwenda kwa wanafunzi wake. Mtaalamu aliamua kusitisha kipindi hata kabla muda hujaisha. Ile hali ya kufundisha hakuwa nayo kabisa. Alichokifanya ni kutoka darasani kisha akaondoka kabisa eneo la chuo. Wanafunzi walianza kucheka na kumkebei Clarence kwa marefu na mapana. Siku ile hakukuwa na mwanafunzi ambaye alielewa kile kilichokuwa kinafundishwa na mwalimu wao. Wanafunzi darasani walikuwa wanajua kwamba mwanafunzi mwenzao ambaye ni Lisa alikuwa amemsaliti Clarence. Minong'ono ilikuwa ni mingi sana darasani. Yaani badala ya kujadili maswali ya darasani, Wao walikuwa wameanza kujadili penzi la Lisa na Clarence. Sharon alionekana kutopendezwa kabisa na mada ambayo ilikuwa inaendelea mle darasani. Kwa kuwa yeye alikuwa na cheo cha uongozi wa wanafunzi pale chuoni, aliinuka kwenye kiti kisha akaenda kusimama mbele ya darasa na kuzungumza kwa sauti. Kusengenya ni dhambi jamani. Alafu bado sielewi kwa nini mnatumia muda mwingi kujadili mahusiano ya watu wengine badala ya kujadili mahusiano yenu. Hivi naomba niwaulize, kwani Sir Clarence ndio binadamu wa kwanza kabisa kuachwa hapa chuoni? Mbona kila siku nyinyi mnasalitiwa na kuachwa hupo, lakini yeye hafuatilii kabisa mambo yenu? Hebu acheni upuuzi basi. Kuweni kama wasomi. Nyinyi ndio ambao tunawategemea mje kuwa wajenga taifa na sio wabomoa taifa. Taasisi nyingi serikali na za binafsi zinakuwa zinawasubiri nyinyi mkafanye kazi kwa ajili ya maendeleo ya taifa, sio kuweza kuwaza tu umbea na udaku hapa. Naomba hiyo mada iishe mara moja. Hiyo ilikuwa ni kauli ya Sharon, alionekana kuchukizwa sana na jambo lile. Ila kweli jamani, anachokisema Sharon ni kipo sahihi kabisa. Ah, wapi we? Ana lote huyo. Kama ana huruma na Clarence, si ampende sasa? Alafu nahisi kama Sharon anampendaga sana Clarence jamani, mjue. Hao watajua wenyewe huko. Sisi hatuachi kumcheka mtu aliyeachwa. Si ameachwa, kwani tusicheke? Eti oh, will you marry me? Marry me? Pumbavu. Mapenzi ya Korea mnatuletea bongo tena kwa warembo wa chuo. Shenzi kabisa. Hayo mambo acheni wa Korea na Wahindi huko. Hiyo Clarence alijiona kwamba ni mjanja sana kumpata Lisa mbele yangu. Pumbavu. Malipo ni hapa hapa duniani. Hizo sasa ni jokes binafsi na heri. Sasa kosa la Clarence ni nini hapo mzee? Aliyokataga wewe ni Lisa kwa kuwa unasifika sana kwa mabaya hapa chuo. Yaani wewe kila demo mkali unataka awe wako tu kisa tu eti unajikuta kama ni handsome na sharobaro. Hasa kwa Lisa uligonga mwamba, maana ulikutana na handsome zaidi yako. Tena ana akili nyingi mpaka zinamwagika. Alafu hata kama Lisa amemwacha Clarence, bado huwezi kabisa kumpata Lisa. Hivi unaweza kwamba Lisa anaweza kumsahau kweli Clarence? Subiri utaona kitakachofuata hapo kaka. Kaka, Sterling hafi ila mateso anapata sana. Subiri kwa lile lilie kaka. Wa kwanza atakuwa ni wa mwisho na wa mwisho atakuwa ni wa kwanza. Huyo Lisa hana uwezo kabisa kumwacha Clarence. Ah we, amwache mara ngapi mwanangu? Sinamuona Lisa amemposti mpenzi wake mpya, ana pesa alafu bishoki noma yani. Tatizo lako wale mnamkubali sana Clarence wewe. Kaka hata kama angemposti tajiri Bill Gates au Dangote, ila aliyoyafanya Clarence kwa Lisa hayawezi kabisa kufanywa na pesa ila moyo tu. Save hii kaka. Yaani kabla hujamaliza chuo miezi michache ijayo, Lisa lazima atamlilia Clarence. Kama hatofanya hivyo, basi niite mbwa nimekaa pale. Nitakuwa nabweka kabisa yani. Aise, na mimi naunga mkono kabisa hoja ya Lisa aise. Yaani kama Lisa hatomlilia Clarence kabla tujamaliza chuo mwaka huu, basi sitoingia tena kwenye chumba cha mtihani wa kumalizia chuo mimi. Nipo tayari kabisa kudisco mwaka wa mwisho mimi. Na mimi kama Talihati naahidi kuchoma moto vyeti vyangu vya chuo kama Lisa hatokuja kujutia kile alichofanya Clarence. Kiukweli jamaa anajua kupenda nyie. Kwanza ngoja nianze kujisikiliza karibu yake kabisa, huenda nikajiokotea jimbo mimi. Oho, silipo wazi bwana. Naona unataka kuniwaisha Ostito. Clarence ni wa Yasinta. Ni swala la muda tunamchukua yule. Ila mwenzetu nampenda sana Clarence aise. Nipo tayari kumzalia mtoto hata kama hatakuwa tayari kunioa. Yaani nikimuonaga tu mihwai mwenzenu. Ila sauti yake sasa anafundisha jamani, ndio nifanyaga mpaka nisikose kuingia kwenye vipindi vyake. Hivi Lisa alipataje ujasiri wa kumwacha yule mkaka? Mbona Fatuma mie sipatai kabisa bahati ya kupendwa na mtu kama Clarence jamani? Ila jamani kiukweli Clarence bwana aliupiga mwingi sana kwa Lisa aise. Kiukweli hata mimi naweza kubadili dini kabisa kisa kuolewa tena yule mkaka. Warda, wewe si mtoto wa shekhe mkuu wa mkoa kabisa na familia yenu imetakasika kwa Uislamu. Huyo Yesu ukimpokea utampeleka wapi mwenzangu? Bwana, mimi ndo nitakayeolewa na sio babangu wala familia yangu. Yaani huyo Yesu tutaishi naye nyumbani kwetu mimi na Clarence wangu kule. Eti Clarence wako. Yaani nyie mademo mnapenda sana kujirahisisha tu. Mnamshobokea sana yule jamaa. Mbona sisi wengine hapa mnatukazia sana? Alikuwa ni maongezi ya wanafunzi wa chuo ambao walikuwa wamekaa kwenye vikundi, kikundi kimoja kwa ajili ya kuweza kujadili masuala darasani. Sharon alivyoona wanafunzi bado wanaendelea kujadili mada ya Clarence na Lisa, alichokifanya ni kutoka darasani na moja kwa moja akaanza safari ya kurudi nyumbani kwao alipokuwa anaishi. Siku ile alikuwa na gari lake binafsi. Baada ya mwendo wa dakika kadhaa hivi alifika kwenye nyumba ambayo alikuwa anaishi. Bimdada alichagua maisha ya kutoishi nyumba moja na wazazi wake kutokana na sababu zake binafsi. Hata wazazi wake pia walikuwa wametengana, hivyo baba alikuwa na maisha yake na mama alikuwa na maisha yake. Sharon naye alichagua kuishi kivyake pia, tena kwenye nyumba yake mwenyewe. Ikumbuke kwamba Sharon alipozaliwa alikuta pesa za kutosha nyumbani kwao. Hakuwahi kabisa kujua neno shida, njaa na taabu vinatumika vipi kwenye maisha ya mwanadamu.
Mara baada ya kufika nyumbani kwake, Sharon alizima gari kisha akachukua mkoba wake ili kuteremka kwenye gari na azame. Lakini sasa kabla hajateremka, ghafla ujumbe wa maneno kaingia kwenye simu yake. Sharon alifungua na kuanza kusoma ujumbe huo. Sharon mwanangu, Clarence. Clarence ana wakati mgumu sana mwanangu. Naomba umwangalie kwa ukaribu zaidi, maana anaweza kuchukua maamuzi magumu kisha kisa mapenzi. Naomba ufanye hivyo mwanangu, vinginevyo sijui hata itakuwaje. Ulikuwa ni ujumbe wa maandishi ulioingia kwenye simu ya Sharon. Ujumbe ule ulikuwa unatoka mamake na Clarence. Sharon alijikuta anapata mshtuko baada ya kuona ule ujumbe. Chap chap akampigia simu Janet ili ampe ufafanuzi wa kina juu ya ujumbe aliokuwa amemtumia. Lakini sasa kwa bahati mbaya mawasiliano yalishindwa kuunganishwa kutokana na matatizo ya kimtandao. Sharon akachana Bi Janet kisha akatafuta namba ya simu ya Clarence kisha akapiga. Kwa bahati mbaya pia Clarence alikuwa hapatikani kabisa. Sharon alijikuta akiwa anachanganyikiwa ghafla kufuatia jambo lile. Alikumbuka mara ya mwisho namna alivyokuwa anaonekanika Clarence kule chuoni alipokuwa anafundisha. Bimdada ashajua kwamba Clarence hakuwa sawa kabisa, hivyo alikuwa anahitaji msaada wa kisaikolojia, vinginevyo yangetokea mambo mazito sana. Pale pale Sharon aliamua kubadili ratiba yake. Baada ya kuteremka kwenye gari, aliamua kuwasha na kugeuza nyuma, kisha huyo akaanza safari kuelekea kwenye hosteli aliyokuwa anaishi Clarence. Sharon hakutaka kabisa Clarence akutwe na jambo lolote ile baya. Hakika alikanyaga mafuta akaongeza speed ili kuwahi kwa Clarence. Baada ya muda dakika kadhaa zikiwa zimebaki kilomita kadhaa kufika kwa Clarence, gari ya Sharon ikazima ghafla. Sharon akateremka kisha akatazama huku na kule, akaona kama vile angeweza kupata bajaji au bodaboda ili iweze kumfikisha kwanza kwa Clarence, alafu kuhusu matengenezo ya gari yangefuata baada ya kujua hali ya mtaalamu. Baada ya kuangaza macho yake kwenye pande zote za barabarani, hakufanikiwa kuweza kuona bajaji wala bodaboda kwa wakati ule. Bimdada aliamua kutumia usafiri wa miguu yake mwenyewe kuwahi kwa Clarence haraka iwezekanavyo. Ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa kwa Sharon kutembea na kukimbia umbali mrefu. Upande wa pili wa shilingi alionekanika Clarence akiwa kitandani amejilaza huku akiwa anawaza na kuwazua matukio mbalimbali ambayo alipitia na Lisa siku za nyuma. Akiwa anawaza, ghafla akashtushwa na sauti ya mlango wa chumba chake ambapo ulikuwa unagongwa na mtu kwa dhamira ya kubisha hodi. Clarence akainuka kutoka kitandani alipokuwa amelala na kusogelea mlango kisha akaufungua. Mara baada ya kufungua, moyo wa Clarence ulishtuka baada ya kumuona Lisa mbele yake. Ilikuwa ni uso kwa uso kati ya Clarence na Lisa. E bana, this is I miss you. Kumbuka Sharon yuko njiani anakuja hapa. Lisa kafuata nini tena? Tukutane msikilizaji katika sehemu inayofuata. Hapa naongelea sehemu ya 13. Tunaenda mpaka sehemu ya 18 msikilizaji. Bado sana mambo ni mengi, muda umekuwa mchache. Au sio bana? Tukutane huko. Mimi director ni mtunzi ni Hereditary House the Silent Killer. Ingia Mix hapo pale, pata sehemu ya 13 na 14 au pata yote mpaka mwisho kabisa unaipata sasa hivi. Tukutane huko katika sehemu ijayo.